Rose Ndauka alinifuata saa 8 usiku akaniulizia ni wapi atapata bangi. Ni maneno ya Harmonize. Msanii Harmonize amefunguka jinsi ambavyo mwigizaji Rose Ndauka alivyomfuata usiku wa manane na kumtaka amuonyeshe sehemu ambapo anaweza kuipata bangi. Kwa mjibu wa Harmonize anasema Rose aliniita akaniambia rafiki zangu wanataka kupiga picha na wewe, nikaenda kwa heshima yake nikapiga nao picha. Baada ya kama nusu saa hivi usiku wa manane, saa 8 usiku akanifuata Rose. Alichoniambia mbele ya jamii nitaonekana namdhalilisha, lakini Harmonize akanyosha maelezo kwamba lakini ukweli ndo huo. Lakini aliponifuata akaniuliza wapi naweza kupata bangi, nikashtuka sana. Mtoto wa kike anauliza wapi atapata bangi. Nikamjibu nikajisikia vibaya, nikamwambia hapana, hayo mambo mimi siyajui, halafu saizi ni usiku. Nikaachana naye akaendelea na mambo yake. Ndipo ambapo Harmonize akaweza kufunguka maelezo hayo, lakini akahusianisha na story ambayo ilikuwa inamhusu yeye na birthday yake ambayo ilikuwa itakiwa Harmonize aweze kuhudhuria kwenye birthday yake hiyo. Lakini kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni pamoja na mdada huyo ambapo alienda usiku wa manane kuweza kuulizia jinsi gani ambavyo anaweza kupata bangi, lakini huku Harmonize kueleza kwamba aidha alimwelekeza kama bangi anaitumia mwenyewe au kuna mtu kamwagizia, lakini kwa mjibu wa Harmonize anadai kwamba yeye mara ya kwanza aliweza kuomba rafiki zake waweze kupiga nao picha, na kwa sababu ya heshima yake akapiga nao picha, lakini baada ya muda mfupi akaja tena akiwa amefuata alichomwambia ni kwamba anaomba amwelekeze wapi anaweza kupata bangi, na ndipo ambapo Harmonize akaweza kashtuka sana kuwa mtoto wa kike anawezeje kuulizia masuala haya ya bangi, na ndipo ambapo Harmonize akasema hayo mambo mimi siyajui, alafu saizi ni usiku, na akaachana naye, kila mmoja akaendelea na shughuli zako. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.